Nachukua fursa hii kwa niaba ya Wanakakamega wote kuleta pole zetu kwa familia ya the Wetangula Senior kwa kumpoteza mama wetu. Na pia tunashukuru sana Mheshimiwa Rais vile umekuja hapa kuongoza Kenya nzima kwa harusi ya mwisho ya mama wetu. Sisi kama Wanakakamega na wana Western tunajivunia uongozi wako. Jambo la pili, nakushukuru pia kwa kutia sahihi ile sheria ya miwa ya sukari. Na kwa sababu ya sheria hiyo, juzi ulitangaza wazi ya kwamba wakulima wetu wa miwa wanaenda kupata bonus mwaka huu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais, kwa sababu sisi kama Western we depend on the sugarcane, na hiyo ni jambo kubwa sana ambalo umetutendea, na sisi tunataka kusema ya kwamba tunaenda kukuunga mkono, tembea na wewe bega kwa bega.
Nasimama hapa pia kwa niaba yangu na kwa niaba ya watu wa Busia kuleta rambirambi zetu kwa familia ya Wetangula ambaye ndugu zake, watoto wake wawili Wanyonyi na spika wetu ni rafiki zetu wa miaka mingi. So tunasema pole sana kwa kumpoteza mama, na tunaomba Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Mimi nataka tu kutoa shukran kwa taifa na ili vile unajaribu kuleta taifa pamoja. Nasikia watu wanaongea maneno mingi, lakini ikiwa kwamba unaelewa siasa ya Kenya na maisha wa Kenya, najua umekuwa na kibarua kigumu sana, kwa sababu umekuwa tu ofisini miaka 2 na kuna mambo mengi ambayo imekuwa ya historia ya nchi hii zaidi ya miaka 60, na kuna wengine kwa sababu ya kisiasa wamejaribu kuipindua kidogo, haswa kutumia hizi teknolojia za kisasa kuonekana kwamba there is a magic bullet kutatua hizi shida. Kitu ya kwanza ambayo umefanya kizuri ni hii kusema Wakenya wakuwe kitu kimoja. We are a nation. I know we are various communities, lakini Mwenyezi Mungu alituweka pamoja kama taifa, and we must make a nation out of these very many communities that make up Kenya. And I know sometimes it's not an easy task because kuna wengine wanajaribu kuchukua to take advantage, to incite communities at the expense of the nation. And hatuoni hiyo, tunapiga tu story. I want to thank our National Assembly for the wisdom mlionesha. Nafikiria mliona mbali that within 2 years there was going to be a problem, and you took the steps you took. And you can see every day's pronouncements, every day's behavior, to me inaonyesha you made the right decision. Hiyo msimamo mlichukua kusema kwamba the leader of this country amepigiwa kura na wananchi na anafaa apewe nafasi yake afanye kazi yake. Hii mambo ya kujaribu kushikwa mateka using tribal leverages should not be allowed in this country. Na hapo ndio shida kubwa iko, ingawaje watu wengine wanaenda namna hii, because I don't see what has happened, all these things being pronounced. In the last 60 years, this nation has been there. So what is this so dramatic that has happened in 2 years for us to be lectured every day using tribal incitements? It is not acceptable. And I want to say, for some of us who believe in Kenya, we'll stand with you, that we need to mold a country. We don't need to be intimidated. We know that we have got challenges, but it is up to us kutatua hii shida. Hii mambo ya incitement using media, even so in the US, which is a very old democracy compared to Kenya. But when elections were done, And the outgoing president was trying to use the media, social media, to incite the nation. You remember Twitter shut him out. It shut him out because they said that was not the right thing to do when the Capitol Hill was stormed. So even in advanced democracies, these challenges about using social media for things that are not beneficial must be looked into.
We want to thank all of you who have come here to condone with us. We have lost a mother, a real mother, who has brought us these two leaders. She has made history. It's not easy to have two members of parliament in parliament. She has done it. And that Mzee, what he spoke is true. At 97, he comes to my office to ask me what projects are being implemented in Kabuchai. Smartly dressed. So he's a development conscious Mzee. What he was telling us here was extremely true. Your Excellency, I know when we cry, our people say, but we for Abagani. People have cried in different ways. And when we go to church, it's not because we don't, we just go to renew our faith. And when we meet you here again and remind you of some things, it's not because you don't know. It's just to remind you. Because in politics, you know, Your Excellency, and you taught me I'm your political student. If you don't ask publicly, something will happen and somebody will claim credit. But I'm the one who brought this. I want to request you, it's not the right forum, but I know when Muslims pray, wakinama, even somebody told me, when you go down with the president, use that opportunity to tell him, help me here as you pray. So we have found you here, Your Excellency. Level 5 hospital in Bungoma, we are ready. Please, I know our minister is from here. The cabinet memo will be coming to you. Please assist us to elevate it into level 6 so that we can give services to our people. Number 2, in terms of SHA registration, Your Excellency, we started slowly, but we are now number 7 in the country. We are number 7 and we are determined to be number 1. That is what is going to help us. Please, let us not be Thomas, doubting Thomases. Kitu kitokea yote, we want to doubt.